Mimi nimetokea Moshi, Kilimanjaro.
Ndio.
Kwa kweli niliugua nikiwa porini, ndio nikatokwa na damu kwenye haja kubwa porini kabisa.
Uliugua ukiwa polini? Ndio. Polini.
Basi nikaa naumwa kule, nikarudi nikaenda nikapewa dawa hospitali, lakini sikupata nafuu.
Ndio.
Watoto wangu wakaja
Wakaja huku.
hapa ambao wanakaa hapa na ambao amenileta hata leo.
Wako Dar es Salaam. Yuko wapi? Yuko wapi?
Amenileta hapa, yuko hapa.
Simama, simama.
Amenileta hapa.
Wewe ni mtoto wako. Ubarikiwe sana. Aha.
Basi kwa kweli mimi niliona wakanitumia, akaja kijana mmoja anakaa Arusha, akaniambia wewe una sukari, una pressure, alafu nguvu za kiume huna, umetupiwa.
Walikutumia mafuta.
Nikamwambia acha kichaa, nimetupiwa na nani?
Aha.
Akaniambia jipakae mafuta. Nikamwambia mafuta ya karanga, ondoa.
Mafuta ya karanga. Toka.
Kweli na mnasema nikamwambia sitaki.
Ukafukuza.
Mwishoni mke wangu akana ya karanga.
Mafuta ya nini? Akatukana na kutukana. Akatamka kinyume. Aha.
Basi mke wangu akaniambia wewe shauri yako, wewe utakwisha.
Utakufa.
Akaniambia utakufa. Cha ajabu Mungu wangu, watoto wakanunulia TV wakaniambia angalia.
Huku unaumwa.
Nikawa naumwa. Basi yule kijana akanirudia tena, akaja akanisafisha, akanipaka, nikapaka na ile sehemu ya siri, nimepona mpaka na leo hii.
Amekuletea mafuta tena.
Sasa watoto wakaniambia nije.
Kumbe wakati unafukuza yule kijana, ulikuwa unafukuza uponyaji wako.
While you chased that young man, you are chasing out your healing.
Unafukuza mafuta ya upako.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.
Kweli nimetoka Kilimanjaro.
Sasa utakataa tena mafuta ya upako?
Hapana, Mungu wangu, nimekuja kuongeza. Nimekuja kuongeza.
Haya, njoo hapa, njoo. Njoo na binti yake. Haleluya. Yesu amekuponya. Hautateseka tena.
Asante ndugu yangu.
Haya.
Asante sana.
Neema iwe juu yako na familia yako. Giza limeondolewa. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji juu yake. Asante Yesu kwa ajili ya familia hii. Amen. Nenda.